من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، باب عدد النكاح للحر والعبد وما خص به النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك. عن قيس بن الحارث قال: أسلمت وعندي 8 نسوة، فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له، فقال: اختر منهن 4. رواه أبو داود وابن ماجه. عن عمر بن الخطاب قال: ينكح العبد امرأتين ويطلق طلقتين، وتعتد الأمة زوجتين. رواه الدارقطني. عن قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يطوف على نسائه في ليلة واحدة ولا في يومين في الساعة والمسيح. في رواية: كان النبي صلى الله عليه وسلم يطوف على نسائه في الساعة الواحدة من الليل والنهار، وهن إحدى عشر. قلت لأنس: وكان يطيقه؟ قال: كنا نتحدث أنه خبز 30. رواه أحمد والدارقطني.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunyana waddin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina wa habibina wa shafi'ina yawm al-qiyamati Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum yawm ad-din. Amma ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu Muntaqa al-Akhbari leo katika ukurasa wa 515, lakini kwa vitabu vingine 604. Lakini kabla ya hapo kidogo tukumbushane ya nyuma katika ukurasa wa 514 pale aliposema babu shuruti fi nikahi wama nuhiya anhu, tukataja hadithi ya Uqba bin Amir radhiyallahu anhu, kauli yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema haqqu shuruti an yuwaffa bihi mastahlaltum bihi alfuruja. Tufasiri tukasema kwamba masharti ambayo yana haki zaidi kutekelezwa, kutimizwa katika ndoa, masharti ambayo yana haki zaidi kutimizwa au kutekelezwa katika ndoa, mastahlaltum bihi, ni yale ambayo mmehalalisha kwa sababu mkaruhusiwa kwa masharti hayo, alfuruja, kumwingilia mke au kuingilia wanawake. Tukasema kwamba katika ndoa kuna aina tatu masharti. Kuna masharti ambayo wameafikiana wanazuoni wote ni lazima yatimizwe, ni lazima yatimizwe masharti hayo. Tukasema masharti hayo ni yale ambayo yanafungamana na ndoa, yaliyo naambiwa mtu bila kuoa, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Maneno yaliambiwa mtu kwamba akae kwa wema na mke wake, na kama kumwacha amwache kwa wema. Yani masharti hayo yanayopewa mume wakati wa akdi, haya ni lazima yatimize mume, kama vile kumpa mke nyumba, kumhakikishia chakula chake na mambo mengine yanayolazimu mume ahakikishe kwamba anamtimizia mke. Haya ni masharti ambayo wamekubaliana wanazuoni wote kuyatimiza masharti hayo, na ndio maana wakasema Imamu Nawawi rahmatullah alayhi akanakili maneno kwa njia yake kutoka kwa Imamu Shafii rahmatullah alayhi, akasema hasa makusudio hadithi hii ni hayo masharti ambayo yanatajwa katika akdi. Lakini kuna masharti mengine ambayo wamewafikiana wanazuoni wote kwamba hayo huna haki ya kuyatimiza, Masharti ambayo yanagongana na sheria yake azza sha'nu. Kwa hiyo tukasema kila masharti ambayo kwamba hayamo, kullu sharti laysa fi kitabillahi fahuwa batil, sharti ambayo kwamba halikubaliki sheria ni batil. Kama mke yuko kama sharti, ukishanioa itabidi mkeo yule wa kwanza umwache, hiyo sharti hata kama ikifungwa ndoa basi ndoa itasihi, lakini sharti hilo hana lazima mume kutimiza, na mengineyo katika masharti ambayo ni ya haramu. Na kuna kauli nyingine nayo pia ya Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi kwamba hata hiyo ndoa haitafaa kwa kukubaliana kwa kutimiza masharti kama hayo. Hiyo ni sehemu ya pili au sampuli ya pili katika masharti. Sampuli ya tatu katika masharti, yale masharti ambayo yanawezekana ni halali katika sheria, lakini si hayo tuliyotaja ambayo yanatajiwa mume wakati anaoa. Kwa hiyo kama vipi, kama ukishanoa mimi sitaki unaohamisha nyumbani hapa, nataka nikae hapa hapa nyumbani kwa maslaha nilionayo mimi. Sasa hapo wamekhtalifiana wanazuoni. Kuna wengine wanasema masharti hayo mkishakubaliana na mke ni lazima uyatimize. Wengine wakasema hapana, si lazima uyatimize. Kwa hiyo hii khilafu imekuja siku nyingi tangu wakati wa masahaba, wamekhtalifiana katika kuyatimiza masharti kama haya ambayo ni halali, lakini yametajwa wakati wa ndoa. Haya tunagusia tu kukumbushana ambayo tuliyasema kule nyuma kwa kutokana na umuhimu wa hadithi hii tuliyoisoma katika ukurasa huo tuliotaja. Ama leo tunaenda katika babu al-adad al-mubahi lilhurri wal-abdi wama khussa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi dhalika, mlango wa idadi iliyoruhusiwa ambayo ni halali kwa muungwana na kwa mtumwa katika kuoa, yani watu wanawake wangapi anaruhusiwa mtu kuwaoa. Kwa hiyo akiwa muungwana anaruhusiwa mwisho wanawake wangapi, na akiwa ni mtumwa naye anaruhusiwa kuoa wanawake wangapi. Ndio akasema babu al-adad al-mubahi, yani idadi ya wanawake ambao wanaruhusiwa kuwaoa ambayo imeruhusiwa katika sheria kwa muungwana. Kisha akasema wama khussa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na yale ambayo imefanywa kuwa ni haswa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi dhalika, katika hayo ni kwamba Bwana Mtume yeye alikuwa nayo ruksa ya kuoa zaidi wanawake wanne, zaidi wanawake wanne. Lakini sasa utakuta kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa unaona kama akafanyiwa upendeleo zaidi kuruhusiwa kuoa wanawake tisa, ambapo sisi wengine tumeruhusiwa kuoa wanawake wanne, utaona kana kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanyiwa upendeleo, lakini hapana, bali kawekewa sheria ngumu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye hawa wanawake tisa sisi tumeruhusiwa baada ya hapo, na kuna kipindi fulani Bwana Mtume akaambiwa hapa basi tunaruhusiwi kuongeza idadi, lakini sisi hawa wanawake wanne uliooa unaweza ukaacha, au pengine wakiwa umri umeisha ukaendelea ukaoa, mwisho utakuja kuta umeoa wanawake wengi kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hawa wanne ukiwa hukuenda nao vizuri unaweza ukawaacha ukaoa wengine, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na idadi yake maalumu hiyo hiyo tu, ni kwa mpigo tu karuhusiwa kama hivi zaidi ya wake wanne mpaka idadi hiyo aliyokuwa nayo sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hii ni kwamba kuna watu tunawakumbuka wenyewe wamethibitisha, yeye wakati ana umri pengine miaka 60 tayari kishaoa wanawake 60. Hapo watu wa Uislamu anasema mimi katika umri wangu nishaoa wanawake 60, kama kwamba kila mwaka anaoa mke mmoja na kuacha. Kuna wanaume wengine hodari kuacha, anaoa anaacha, anaoa anaacha. Sasa mpaka ikapigwa hesabu, kasema mimi mpaka umri huu hapa nishaoa wanawake 60. Apige hesabu, nafikiri kila mwaka anaoa mke mmoja. Ni kwamba yeye hadumu na wanawake, anaweza kaoa akaoa akaoa akawa nao wanne, ikafika wakati akawaacha.
Kamwacha huyu kisha kamwacha huyu, mara kamuoa mwingine, yaani kila mahala utakuta yeye kaweka nasaba yake. Kwa hiyo hawa watakuwa wao wamemshinda hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika idadi aliyooa sallallahu alaihi wasallam. Na pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wengine kawaoa hakuwahi hata kuwaingilia, na kwa wengine kawaacha hakudumu nao. Hawa tunaozungumzia hapa ni wale ambao walikuwa nao tu mpaka akafariki wakamkalia eda sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa tunakwenda katika idadi wanawake kwetu sisi wa huru tunaruhusiwa mpaka wanawake wangapi? Katika hadithi ya Qais bin Harith al-Asadi ambayo ni nambari 3172, lakini kwa vitabu vingine 2699. Hadithi ya Qais bin al-Harith al-Asadi radhiyallahu anhu. Huyu si maarufu sana kwa sababu hana hadithi nyingi, ndio maana akawa hatumjui, lakini ni katika masahaba na masahaba wote ni udul. Hata ikiwa sahaba hana hadithi nyingi, basi hadithi yake hiyo moja inakubaliwa, madhali tumeipokea ikafika kwetu kwa upokezi sahihi. Tofauti na mtu akiwa chini ya sahaba akiwa na hadithi moja peke yake, inaangaliwa sa hadithi yake moja hiyo aliyopokea akapokea nani, akapokea watu wangapi. Sasa yatakuwa maneno marefu na mapana mpaka ikubaliwe hadithi yake. Ndio kama nakumbuka tuliosoma sisi katika Nukhbatul Fikr, kama ni mtu mmoja peke yake mpaka atokee mtu amhakikishie huyu mtu alikuwa ni thika muadilifu, au apatikane au wapokee watu wawili kwake. Lakini kama akapokea mtu mmoja tu na hakuna maelezo mazuri wale wenye ujuzi wa jarh wa taadil, hadithi yake itakubaliwa. Lakini Qais ibn al-Harithi yeye ni sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam al-Asadi, anasema aslamtu wa indi thamani niswati, ni muslimu wakati ni muslimu, na wakati huo mimi nina wake nane. Alishaoa katika jahilia wanawake nane. Nasema aslamtu wa indi thamani niswatin, na wanawake nane. Haya, faataitu nabiya sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuslimu sasa nikaja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhakartu dhalika lahu, nikamtajia kwamba mimi bwana nishaslimu, lakini mimi na wake katika jahilia mmeoa wanawake mpaka wafika mfano kama hawa wengine itakuwa wamepewa talaka katika wale wanne, si ndio? Sasa akitokea mmoja kwa mfano hapa akiachwa kabla yule mwingine, yani akaachwa na bado mwingine hajamaliza, au wote wale waliobaki nne hawajamaliza eda, yeye itabidi warejee, si eda ijesha. Au kama kafa na hali ya kuwa wale wengine bado eda zao ijesha. Ukisema talaka itabidi kuwa na eda. Sasa itakuwaje? Akita basi kwa hiyo huyu nimemwacha, nachukua mmoja mwingine namrejea. Si nasema ni faski, ndoa imevunjika. Naona bwana. Lakini sasa wengine wasema kama kawaoa na huyo ndo hayo ndo madhhabu Hanifa, kama aliwaoa wote kwa pamoja na akatua kaslimu, basi itabidi avunje, awaache wote, yani aivunje ndoa yote, aanze upya kuoa, amuoe mtakaye, amuoe mtakaye. Hayo katika madhhabu Hanifa. Mfano huu vile vile umechukuliwa mpaka leo unaweza ukatumika kwa mtu ambaye si Muislamu, ni mtu ambaye pengine katika mila zao anaweza kuoa wanawake hata 10, anaweza kuoa wanawake 15, kisha akasilimu, anaambiwa hivyo hivyo, bwana, madhali Muislamu, katika hawa wake zako uliowaoa kwa mila yenu, chagua ambao unaona hawa watakufaa, wengine wabaki ndoa zao zitakuwa zimevunjika. Kwa hiyo sheria hii haikukaa katika jahilia mpaka leo, kwa mtu ambaye kwamba alikuwa katika mila nyingine. Nafikiri kuna makabila mengine anaweza kuwa mtu mume na karibu wanawake 20 wote wake zake, kwa sababu hapakuwekwa sheria kule katika uadilifu na la nini. Yeye anaweza akachukua wanawake, huyu mke wangu, huyu mke wangu. Sasa kwa hiyo akisilimu anaambiwa bwana, hao wake zako wote ulionao ni wake zako, ni wake zako katika jahilia, katika Uislamu ima twende kwa madhhabu Hanifa wa wote hao uvunje ndoa zao, waanze kuoa mmoja mmoja.
Au kama katika madhhabu ya Imam Shafi na Malik na Ahmad rahmatullah alayhi, basi chagua hawa ndio watakuwa wangu, hawa wengine ndoa zao zitakuwa zimeujika. Ndio akasema pale Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikhtar minhunna arbaa. Hii inaonyesha kwamba ukiweza katika Uislamu haupigwi vita. Kwa sisi Waislamu hatupigi vita ukiweza, bali tuna ukubali, kwa sababu ukiweza umeanza tokea muda mrefu, tokea huko nyuma kina Nabii Suleiman walikuwa na wanawake wangapi? Anaambiwa Nabii Allah Daud alikuwa na wanawake 100. Sasa leo sisi kuambiwa tumefanyiwa takhfifu mpaka tuweze kuwa na wanawake wane, si vibaya, lakini tu tuweze kuchunga ule uadili, ile sharti kubwa katika ukeweza ni uadilifu. Sharti kubwa ni uadilifu. Ikiwa huwezi kufanya uadilifu, basi wewe huwezi kuoa. Unaona, huko unapendelea, huko unapeleka kizu, huko unapeleka kitoweo kizuri, kule unapeleka maharage tu, au awe huwezi kuoa wake wawili bwana, au huku mara unaonekana mara huonekani. Na leo tunaona khiana nyingi zinafanywa na baadhi ya wanaume siku hizi wanaojisifu kwamba mimi mke mmoja hanitoshi mpaka wawili watatu, kumbe wala hana uadilifu wote. Mara naaga mimi na safari bwana kwenda Mbeya, hendi Mbeya wala Tukuyu, kumbe yuko mtaa mwingine kaenda Ilala, anakaa siku tatu, kisha anarudi na begi lake, eti ndio anatoka safari. Hii haramu, hakika haramu bwana, huyo kashindwa katika. Lakini hapa tunachozungumzia ni uadilifu tu. Haya, twende katika hadithi nambari ya 3173. Wa an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala yankihu al-abdu imra'atayn. Hii ndio ilizungumzwa kwamba watumwa wao ni tofauti na waungwana. Waungwana wanaruhusiwa kuoa wake mpaka wane, lakini watumwa hawezi kuoa isipokuwa wawili tu. Yankihu al-abdu imra'atayn, anaruhusiwa mtumwa kuwa na wake wawili tu. Wayutaliqu tatliqatayn, na akiacha vile vile talaka zake mbili tu. Akimwacha talaka ya kwanza, talaka ya pili, basi haruhusiwi kumrejea mpaka walio na mwingine, tofauti na waungwana. Wata'taddu al-amatu haidhataini, na akiwa ni mjakazi anakaa hedhi tatu, hedhi mbili sawa. Akiwa ni mjakazi anakaa hedhi mbili, ikiwa kaachwa hedhi ya kwanza na hedhi ya pili, tofauti na muungwana ambaye anakaa thalathat quru, tahara tatu au hedhi tatu kwa mujibu wa ikhtilafu za wanazuoni. Tayib, rawahu Daraqutni. Nakwenda sawa eh? Kisha tuendelee na hadithi nambari 3174 an Qatada an Anas bin Malik radhiallahu anhu. Qatada ni katika matabi wakubwa, kapokea kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu, anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yatufu ala nisaihi fi lailati alwahidati wa lahu yawmaidhin tis'u niswatin. Yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwazunguka wake zake. Kwa nini? Wake zake katika usiku mmoja. Walahu yaumaidhin tis'u niswati, wakati huo ana wake tisa. Wakati huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake ni tisa tu, manake Bibi Khadija alikuwa kishafariki, na mpaka akafariki Bwana Mtume ana wake tisa. Sasa alikuwa anawatembelea katika uadilifu wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hampendelei labda katika mapenzi, inawezekana akawa akampenda mmoja sana, lakini mapenzi ni kitu kinakaa moyoni, hakuna anayejua. Lakini katika uadilifu wake hapendelei baina huyu akamfanya ndio bora zaidi kuliko huyu. Alikuwa akiwazunguka wote katika usiku mmoja. Sasa wala hu yaumaidhin tis'u niswati, na wakati huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wanawake, ana wake tisa kamili. Ana wake tisa. Anaye Bibi Aisha radhiallahu anha, anaye Sauda binti Zam'a, ingawa tulisema kule nyuma kwamba Sauda aliolewa wakati tangu hapo ni mkubwa na umri wake alikuwa ni mkubwa na mwili wake mzito, Mpaka mwisho akaona mimi siwezi kumstahiki kuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa kuogopa kuachwa akaenda kulalamika kwa mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, kumwambia mimi bwana, kwa umri huu nilionao na nilivyomkuwa ni mzito, siwezi kutimiza huduma za kwa wewe ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kukupikia na mambo mengineyo siwezi. Kwa hiyo mimi najitolea kutoa haki yangu, natoa haki yangu mimi nimpe Bibi Khadija, Bibi Aisha. Naye alikuwa akimpenda sana Aisha kwa vile kaolewa naye katika kipindi kimoja. Kwa hiyo badala kuja kwangu ya Rasulullah, ruhusa nenda kwa Aisha na huduma zote uzipate kwa Aisha, ili nini? Asije akamwacha, anaogopa asije kaachwa. Baadaye akiachwa, akija peponi atakuwa kakosa mume, kwa sababu ndoa hii yetu inaendelea mpaka peponi. Ndoa hii yetu hapa inaendelea mpaka peponi. Mtu akiwa mumewe kafariki, na mwenyewe mwanamke kakaa, baada ya ida hakuolewa, akifufuliwa na akaingia katika pepo yake Allah, mume ni ule ule, anampata mume wake. Sasa kwa hiyo Bibi Sauda akaona siwezi kupoteza nafasi kama hiyo, mimi nataka nibaki na wewe tu, niwe bado ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika wake zake ni Hafsa binti Umar, alafu vile Umu Salama, mwanamke mwenye akili kubwa sana, Zainab binti Jahash, mtoto wa shangazi yake huyu, na vile vile tumemtaja Safia binti Huyai, alikuwa katika Bani Nadhiri yule, kisha kasilimishwa. Alafu baadaye Juwairia, na vile vile Ummu Habiba na Maimuna binti al-Harith. Hawa wote ni katika wake zake Bwana Mtume mpaka kwa idhini ya bwana wake. Katika hadithi inayofuata, babu khiyari al-amati, khiyari anayopewa mjakazi idha ataqat, akiwa yeye kapata kawa huru mjakazi. Nafikiri sote tunajua lugha ya mjakazi kwamba ni mtumwa wa kike. Mjakazi akiwa huru yeye, sasa nini inakuwa khiari yake? Tahta abdin, akiwa chini ya mtumwa, yaani mumewe alikuwa ni mtumwa, kwa basi yeye akawa huru, anapewa khiari. Je, utaendelea kuwa na mumeo au ivunjwe ndoa? Halazimishi kwamba lazima awe yeye ni muungwana na mume ni mtumwa. Yote katika kuonyesha utumwa alikuwa ni jambo baya sana. An al-Qasim an Aisha radhiallahu anhu, wa al-Qasim katika wanazuoni wakubwa wa Madina, kutoka Bibi Aisha, anna Barirata kana tahta abdi, yani huyu Barira tunakumbuka kunyuma tulizungumza habari zake, alikuwa ni msichana kazoea zoea kwa Bibi Aisha radhiallahu anha mpaka akajenga urafiki, kisha akakubaliana kuandikiana na bwana wake, lakini hana uwezo wa kulipa. Kwa hiyo Bibi Aisha akamwambia basi mimi nitakusaidia. Bibi Aisha radhiallahu anha kwa kupenda kuwakomboa wanawake wenzake akamlipia mpaka ile deni likesha, akawa huru Barira. Sasa alipokuwa huru mumewe huyo Mughith alikubali ni mtumwa, ndio asema hapa kana tahta abdin falamma ataqaha qala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa huru asema Bibi Aisha, falamma a'taqtuha, nilipomwacha huru, yani mimi lakamlipia zile gharama mpaka akawa huru. Bwana Mtume akamwambia ikhtari, hasa chagua, fa inshiti an tamkuthi tahta hadha alabdi, ukipenda kukaa kuwa ni mke wa huyu mtumwa, hiari yako. Wa inshiti, ukipenda an tufarikihi, ufarikiana naye, yani ndoa ivunjike, pia uko huru. Tulizungumza kunyuma tukasema, yeye akasema mimi bana sikubali kuwa ni muungwana alafu niwe chini ya mtumwa, mume wangu awe mtumwa, sikubali. Maana nako kwa wanawake kero hilo, yeye awe muungwana kisa mume ni mtumwa. Sitakula mahala anapigwa masaguo na kuchekwa, huyo ayupi yule nani yule Barira yule ambaye mumewe ni mtumwa. Hakuna ushindani kama wanawake na ushabiki. Sasa ikawa yule bwana kuambiwa mkewe kakataa, akasema simtaki, ndoa hii ivunjike mpaka awe muungwana mwenzangu. So yule bwana Mughith na ampenda mno mkewe, akawa anapita barabarani analia analia mpaka huko mbele atazungumza, mpaka machozi yanadondoka mpaka kwenye ndevu zake zimetota ndevu kwa sababu ya machozi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikitika, akaona Akawaambia masahaba wake, angalia ni kazi jamaa anakuteseka. Akaenda bwana Mtume akatawastat kwake kumwambia Barira, bwana mumeo anakupenda sana mpaka amekuwa analia ovyo barabarani, unaonaje bwana muendelee naye katika ndoa yenu? Akamwambia, ya Rasulullah, unanilazimisha, ni amri kwako au unanishauri? Bwana Mtume akamwambia, hii sio amri, una khiari wewe. Basi mimi simtaki. Warafiki, kuna wanawake wengine, sio wanawake wote, sio yule mwanamke unjua wewe, wanawake wengine usiwajua, hawana roho nzuri kabisa. Umfanyie wewe wote na umfanyie wewe, nyumba zako zote muandikie yeye. Siku akija mkija mkikorofishana nyumba, anasema zangu na wana na watoto wangu, wewe huna chako, ondoka wewe na koti lako kama unalo koti. Huyo ni Barira, eh? Barira huyo alipokuwa. Kwa hiyo kuonyesha kwamba akishakuwa mume ni muungwana, ndoa inavunjika. Alafu chini hapa nasema wa an Qasim an Aisha, yule Qasim kapokea kwa Aisha, anna Barirata khayyara an-nabiyu, hayo ninasema bwana Mtume kamkhiarisha. Wakana zawjuha abda, na mumewe Mughith alikuwa ni mtumwa. Na Urwa bin Zubair kutoka kwa khalati yake Urwa bin Zubair, maana Urwa ni mtoto wa Asma binti Abi Bakar na Aisha naye ni mtoto wa Abi Bakar. Kwa hiyo anna Barirata u'tiqat, aliachwa huru. Wa kana zawjuha abdan, alikuwa huyo mumewe Mughith alikuwa mtumwa. Fakhayyara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume akasema hapana. Bibi Aisha anasema walau kana hurran, kama ingekuwa ni muungwana wakati huo yule Mughithi, yani mumewe Barira, lam yukhayyirha, bwana Mtume asingemkhiarisha, angelazimishwa. Hapana, ndoa haijavunjika hapa, huyu ni mume wako eh? Hapa huyu inaadhiri ni ipi sasa katika hizi? Maana tutajibu mwadhini au tutasoma darasa? Lakini ndio hiyo eh. Taib, anasema Bibi Aisha radhiallahu anha, kama ingekuwa ni muungwana asingekhiarishwa, ingekuwa lazima arejee kwa mumewe. Hapa wa an Urwa, vile vile Urwa kutoka Aisha ni ile ile, anna Barira u'tiqat, kaachwa huru, wa hiya inda Mughith. Hapa kataja wazi wazi kama mumewe alikuwa akiitwa Mughith, ambaye ni mtumwa wa Abdi li ali bani li ali Abi Ahmad, hao bwana zake hao ndio waliomfanyia ubaya mpaka akakataliwa na mke. Fakhayyara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqala, bwana Mtume akamwambia una khiari bwana kabisa, lakini in qarabak, akikaribia tu akakubali, akiwa utarejea kwake baada ya kuwa wewe tayari uko uhuru, fala khiyara laki, unakuwa huna khiari tena. Kama mshamkataa humtaki, basi pale pale akishakuwa ni uhuru, ushakuwa ni uhuru, yeye bado mtumwa, pale pale akisha ndoa imevunjika. Lakini ukirejea kwake basi, yani ukimkaribia kwake na akawa ni mkeo kwa muda, alafu useme mimi simtaki, mbona kakuingilia, itakuwa bado haijavunjika ndoa hiyo, sio bwana? Kwa hiyo hutakuwa na khiari, atakuwa ni mume hivyo hivyo, unataka utaki, utakuwa ni mke wa mtumwa. Ndio bwana Mtume akasema fala khiyara laki. Anasema wa huwa dalil, Abu Daud anasema wa huwa dalilun ala anna alkhiyara ala tarahi na hii dalili kwamba ile khiari inakwenda polepole, si ghafla ghafla. Ma lam tata, yani anao muda kufikiri mwanamke, muda kuwa hajamuingilia mumewe pale, bado anao muda. Mimi simtaki, simtaki, yuko kwa mamake tu, simtaki, simtaki, kwa mamake tu. Lakini akisema kwamba hali muda ule anao nafasi wa kutoa maamuzi, muda huo mimi simtaki, hapo kweli itakuwa ndoa ivunjike. Lakini akizubaa kidogo, akienda akamrejea, ndoa itakuwa iko pale pale, ni mumewe, anataka hataki. Naam. Wa an Ibn Abbas radhiallahu anhu qala kana, ni hayo hayo, kana zauju Barirata aswada, alikuwa mweusi, yuqalu lahu Mughith abdan libani fulan, Kaanni andhuru ilayhi, kama asema Ibn Abbas, kama namuona, yatufu waraaha, anazunguka nyuma yake, fi sikaki Madina, katika barabara za Madina. Wakati Madina ndogo, anaonekana anahangaika, analia kama alivyosema. Wa fi lafdhin anna zawja Barira kana abdan aswada li Bani Mughira yawma utiqat Barira, siku alipoachwa huru Barira. Wallahi lakaanni bihi, anasema Ibn Abbas, kama niko pamoja naye fil Madina, Madina wanawahia na mitaa yake, namuona anahangaika. Wa inna dumuuha, machozi yake latasilu, yanamiminika, ala lihiyati, juu ya ndevu zake, juu ya ndevu zake. Yataradhaha, anaomba radhi, litakhtara, ili amkhtari, yani akubali Barira kurejea kwa mumewe. Falam tafal, hakufanya hivyo. Rawahu Tirmidhi wa sahahu. Wa an Ibrahim an al-Aswad an Aisha, kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha anasema kana zawju Barira hurra. Hii hadithi haikubaliki, hata nyinyi nadhani hamtaikubali. Umeelewa Rajab? Kwa nini hatuikubali? Hebu tabaruk kidogo na kujibu swali hili. Hii hadithi si hatuikubali. Anasema kana zawju Barira ta hurran, alikuwa mume wa Barira ni huru. Hatuikubali. Rajabu mlo, kwa nini hatukubali hadithi hii?
Naam. Hakuwa mume wa Barira huru, alikuwa ni mtumwa.
Kwa nini sasa? Kwa kikaida itakuwaje? Hebu eleza kaida kimustalahi. Haya, wewe fikiria, mimi namaliza kipande changu. Falamma utiqat khayyaraha rasul fakhtarat nafsa, akhtari nafsi yake kwamba abaki peke yake, simtaki mume. Lakini baadaye huyu Mughith mwenyewe alikuja naye kuwa huru naye, lakini hakurejea tena. Asema rawahu al-khamsa, qala Bukhari fi qawli Asad munqati'un. Hadithi hii ina inqita'i, lakini pia kuna sababu nyingine ya kuikataa. Fikiria uniambie. Thumma Aishatu ammatu al-Qasim wa khalatu Urwa, fariwayatuhum anha aula fi riwayat aula min riwayatin ajnabiyin. Yani hapa kuna tarjih imekuja. Bibi Aisha yeye na huyu Al-Qasim ni shangazi yake Al-Qasim. Huyu Aisha ni shangazi yake Al-Qasim. Al-Qasim alikuwa katika wanazuoni wakubwa Madina, katika Al-Madina. Na vile vile Urwa mama yake mdogo, ndugu yake Asma huyu. Sasa riwaya zao hawa ilikuwa ni bora zaidi kuliko riwaya ya mtu mwingine. Naona bwana, yasma'u min wara hijabin, wale kule walikuwa wanamsikia mwenyewe, hawana pazia wao, hawana hijabu. Hawa wengine hawamsikii Aisha, hawapokei kwa hadithi kwa Aisha mpaka pa pazia, maana pana hijabu. Kwa nini hadithi hii haikubaliki? Ingawa kweli ni munqati, ni dhaifu, na ingawa kuna tarjihi kwamba wale waliopokea hadithi wakasema kwamba ilikuwa ni mtumwa, wale ni watu ambao wakaribu sana ni Aisha huyu. Jawabu lake ni kwamba hii hadithi kwa shadhu, hadithi shadh kweli zimekuja njia nyingi na hii iko peke yake. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi, wallahu a'lam.